Habari mtazamaji wa Global TV Online, na kama unavyojua sisi ni watu wa michezo. Tumemtembelea Bernard Morrison, winga huyu wa Yanga, raia wa Ghana ambaye hivi karibuni umeona ametrendi mitandaoni kwa mambo mengi sana. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye exclusive interview ili kuweza kujua nini hasa kilichotokea, nini kilichozungumzwa. Leo utamsikia yeye mwenyewe akizungumza kuhusiana na hali jinsi ilivyokuwa. Nimesafiri au tumekuja hadi hapa mimi Sale Ali Jembe ambaye nitakuwa naongoza mahojiano haya, na nyuma ya kamera yuko Musa Daudi Mateja Shigela. Sasa tunaanza na Morrison, atatuelezea kila kitu. Hi Morrison.
Hi, I'm good, and you?
How are you, my friend? I'm good. The first thing people would like to hear from you is about your contract with Yanga. Some people say that it's finished because it was only 6 months, and now they say now it's 2 years. So it's been a mixing of this contract. So better people, they can hear from you.
Yeah, first of all, I would like to say thanks to the supporters for the last game against Azam. I was away for 2 games without playing, and when I came onto the pitch, they showed me love. So I really appreciate it, and thanks to them a lot. And with the contract issue, I've been hearing people telling me that I don't want to play for Yanga, I don't want to work for the club, and a lot of things. But I just want them to know that when I got into this country, I even trained, I even played 2 games for this club, Yanga, without even a contract. And that shows that I came here to work. I have love for the club. I have love for my job. So when I spoke to the coach, the coach told me that I must trust the management. I must trust him, the coach. I must trust engineer, Mr. Hersi. They will bring the contract. They are still talking about it. So I can just go ahead and play. So I had to even travel with the team to Singida. That was my first game. And I didn't even think about not having a contract with the club. I played, I did well for the club. And we came back to Dar es Salaam. I played another game without even a contract. And this shows that I love the club and I was ready to work for the club. But after those 2 games, I finally negotiated with them and signed the 6 months contract, which is ending next month. But I don't know what's happening with the media, what's happening with the club. People talking about, sorry, people talking about me not wanting to play for the club. I just wanted to let them know that I've got a contract. I just want people to, the supporters and the loved one for Yanga, for them to know that I've got this 6 months contract that I have to honor and finish, which is the end of next month. So for now, I don't have anything against the club. I don't have anything against the supporters, because the supporters, they deserve to know what was happening. They deserve to know whatever is going on. So I decided to talk about this. Initially, I didn't want to talk about it, but now I have to let them know that I've got a contract that is ending next month, and I need to talk about it. That is why I called for this interview to let these people know whatever is happening.
And the contract ending the next month. Yeah. But until now, why you didn't start maybe the discussion of adding another?
Yeah, that is something that still needs to be talked about. So I will still meet up with the management and the club whether to continue staying here or not, because things are happening, and for now I can assure you that I'm not happy about whatever is happening, because the trust that I had for the management and the club for me to even play 2 games without a contract, They didn't have that trust for me. So if they are able to do things that they did for the past weeks, then I think there's some trust issues between me and the club. So for the supporters, I've got nothing against them. I just wanted to let them know that I still love them and I'm willing to work and make them happy.
Okay, mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomsikia MORRISON akielezea kwamba bado ana mkataba na Yanga na ataendelea kucheza mpaka mwisho wa mkataba wake mwezi ujao. Na MORRISON anasema anawashukuru sana mashabiki wa Yanga, na mfano hakuwa amecheza mechi mbili, lakini katika mechi iliyopita dhidi ya Azam wakati anaingia mashabiki wakamshangilia na kumuonyesha upendo, na yeye anaambia anafurahia sana na yuko tayari kuendelea kuitumikia klabu mpaka pale mkataba wake utakapoisha. Lakini umeona nimemuuliza vipi hajaongeza mkataba au hajazungumza, anasema hilo ni swali linafuatia, atazungumza na uongozi, lakini bado kuna vitu havimfurahishi na kama vitaendelea hivyo hatakuwa na furaha kuongeza mkataba, lakini kama wataelewana, yuko tayari kuendelea kuitumikia Yanga na yuko tayari kuendelea kupambana kwa ajili ya klabu na mashabiki, kwa sababu ni sehemu ambayo yeye anaamini anaonyeshwa upendo na ana furaha nayo kwa maana ya mashabiki. Lakini kama ulivyosikia kuhusiana na viongozi, tutaendelea kumuuliza anasemaje kuhusiana na hilo.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.